The Storybook. Powered by Pepsi and Discount Center.
Wiki hii kwenye The Storybook ya 88.9 Wasafi FM tunaangazia msitu wenye maajabu zaidi duniani, msitu wa Amazon. Mwandishi ni Jamal Mustafa, nami naitwa Mtiga Abdallah. Amazon ni jina maarufu sana duniani, jina la msitu mkubwa zaidi duniani ambao una maajabu mengi mno na ya kutisha. Kama utapotea ndani ya msitu wa Amazon, basi usihangaike hata kutafuta kwa kutokea. Itakuwa ni busara kama utaanza kutumia nguvu zako katika kufanya sala zako za mwisho, kwani ukubwa wa msitu wa Amazon ni mara 17 ya ukubwa wa nchi ya Uingereza ukiichanganya na Ireland. Amazon ni msitu uliopo Amerika ya Kusini, na kwa ukubwa wake msitu wa Amazon unapatikana katika nchi 9 za Amerika ya Kusini zikiwemo Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Lakini eneo kubwa zaidi la msitu wa Amazon liko ndani ya nchi ya Brazil. Msitu wa Amazon unatisha kwa mengi. Ni msitu wenye kiza kinene, msitu wenye miti ya ajabu. Miti mingine ya msitu wa Amazon ina uwezo hadi wa kutembea. Ni kweli, na hizi si porojo za vijiwe vya kahawa au fiksi za maskani za bangi. Msitu wa Amazon ndio msitu wenye nyoka wakubwa zaidi duniani, na nyoka hao watu wengi tunawafahamu kwa jina kama anaconda. Ni Amazon ambako kuna samaki ambao miili yao ina umeme mkali, na ukiwashika utarushwa kama vile umekamata waya wa umeme na mikono yenye maji. Achana na hao, piraruku ni samaki walioko Amazon ambao wana meno makali kama msumeno, na kama haitoshi, Mungu akaamua kuweka meno hayo makali mpaka kwenye ulimi wao. Ni Amazon ambako kuna viumbe wenye uwezo wa kutembea mpaka juu ya maji. Si kuogelea, nasema. Kuna viumbe Amazon wenye uwezo wa kutembea juu ya maji kama alivyofanya Yesu. Amazon kuna mto ambao maji yake yanachemka kama yako jikoni. Na wanasayansi na vyeti vyao vyote na uprofesa walionao wameshindwa kujua sababu ya maji ya mto huo kwa nini yanachemka. Hii ni simulizi itakayokuacha mdomo wazi. Amazon ni msitu wa kutisha, ni miongoni mwa sehemu za hatari zaidi kwenye uso wa dunia. Msitu wa Amazon ni maarufu kutokana na ukubwa wake. Ni msitu ulioshona mamilioni ya miti mikubwa na mirefu, miti iliyoshonana kiasi kwamba hata kama ni mchana wa jua kali, ukiingia katikati ya msitu wa Amazon utakutana na giza zito la kutisha kama vile ni usiku wa manane. Imethibitishwa na wanasayansi kuwa 1% tu ya mwanga wa jua ndio unaweza kupenya katika matawi ya miti hiyo mikubwa na kuweza kufika katika ardhi ya Amazon. Amazon imefurika miti mikubwa ya kustaajabisha kiasi kwamba hata mvua ikianza kunyesha itachukua dakika 10 nzima kufika ardhini, kwani matone ya mvua yatakutana na miti mirefu ya Amazon iliyoshona matawi na majani yasiyokauka kwa misimu yote ya mwaka. Katikati ya msitu wa Amazon umepita mto wa pili kwa ukubwa duniani, mto Amazon wenye urefu wa kilomita 6400, yani urefu wa mto Amazon ni sawasawa na safari 6 kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza. Japo mto Amazon ni wa pili kwa ukubwa duniani, sababu mto mrefu zaidi ni mto Nile kama wengi tunavyofahamu, lakini mto Amazon ndio mto wenye maji mengi zaidi kuliko mto wowote ule duniani. Mto Amazon ni nyumba ya viumbe vingi vya kutisha vinavyopatikana katikati ya msitu wa Amazon, yakiwemo majoka makubwa ya anaconda. Misitu ya Amazon ina viumbe vingi vya kutisha, viumbe vyenye maajabu ya kustaajabisha. Amazon kuna mjusi ambaye wanasayansi wamempa jina la Jesus Lizard, yani mjusi Yesu.
Mjusi huyu ana uwezo wa ajabu wa kutembea juu ya maji kama vile alivyofanya Yesu. Mjusi Yesu husimama kwa miguu yake miwili kama vile binadamu, kisha hukimbia kwa spidi na kuvuka mito iliyoko Amazon toka upande mmoja kuelekea upande mwingine, jambo ambalo duniani hakuna kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Yesu tu. Sio hilo tu litakalokushangaza katika pori la Amazon. Ukiachilia mjusi Yesu, misitu ya Amazon ina chura ambao wana ngozi ya kioo. Yaani ukimtazama unaweza kuona viungo vyake vyote vya ndani. Wanasayansi wanawaita chura hawa glass frog, yaani kwa Kiswahili chura wa kioo. Na hiyo ni kutokana na ngozi zao kuwa kama kioo, yaani transparent. Utafiti uliofanywa na wanajiografia wakubwa duniani mwaka 2006 unathibitisha kuwa zamani mto Amazon ulikuwa ukitoa maji yake kutoka mashariki mwa bara la Amerika ya Kusini na kuelekea magharibi mwa bara hilo. Lakini miaka 100 iliyopita mto Amazon ukaamua kubadilisha mwelekeo na kuanza kutembeza maji yake kinyume nyume. Na mpaka sasa maji ya mto Amazon yanatembea kama yanapelekwa rewind, yakitokea magharibi kuelekea mashariki mwa Amerika ya Kusini, ikiwa ni tofauti na jinsi Mungu alivyoiumba dunia na mto huo mkubwa wa kale. Misitu ya Amazon ina mito mingi ndani yake. Moja kati ya mito hiyo yenyewe nao una maajabu yake. Mto huo unaitwa The Boiling River, yani mto unaochemka. Mto huu kuna wakati unakuwa na maji ya moto mithili ya maji yaliyobandikwa jikoni. Maji ya mto huo yanapoamua kuchemka hufika nyuzi joto ama sentigredi 93. Ukisimama kando ya mto huo hata kuingia kwenye maji, mwili wako utatiririka kijasho chembamba kutokana na mvuke mkali unaotoka kwenye maji ya moto. Hata tope lililoko kando ya mto huo ni la moto kiasi kwamba huwezi kutembea juu yake. Vyura wenye shobo na wanaojifanya vichwa ngumu wakijitosa kwenye maji ya mto huo unaochemka hukutwa wanaelea wakiwa wamekufa juu ya mto huo. Kama unakumbuka mwanzoni nilisema msitu wa Amazon kuna miti yenye maajabu, mingine ikiwa na uwezo wa kutembea kama binadamu. Miti hiyo inaitwa walking palms, yani mitende inayotembea au kwa jina la kitaalam kashapona. Miti ya kashapona haitembei kama itembeavyo binadamu. Miti hii hutembea polepole sana, kiasi ukisimama na kuitazama hautaweza kuona jinsi inavyotembea. Lakini inapochipua miti hiyo, mizizi yake huanza kutembea kufata mwanga wa jua. Na kwa kufanya hivyo, jua kwamba unapouona mti huo ulipo leo, jua kwamba zamani mti huo haukuota hapo. Inawezekana anakonda ndiyo nyoka maarufu sana duniani, na ndiyo nyoka wakubwa zaidi duniani, na naaminika ndiyo nyoka wanaogopwa zaidi. Inaaminika kuwa miaka milioni 60 iliyopita ndiyo anakonda walianza kuishi duniani. Anakonda ndiyo mfalme wa misitu ya Amazon, lakini kama ilivyo jamii ya chatu wengine kutokuwa na sumu, basi anakonda nao huogopwa kwa nguvu na ukubwa wao, lakini si kwa sumu, kwani hawana sumu kabisa. Anakonda wako wa aina tofauti tofauti na hutofautishwa zaidi kwa rangi. Walio maarufu zaidi ni anakonda wa kijani. Anakonda ndiyo nyoka wenye uzito mkubwa zaidi duniani. Anapokuwa mkubwa huwa na uzito wa kilo 70 na wengine hukua mpaka kufikia kilo 250. Kisha urefu wa nyoka anakonda hufikia futi 30, yaani mara 5 ya urefu wa Hasheem Thabeet. Kama utakuwa na mkosi wa kukutana na anakonda, basi ni bora ukimbizane naye mkiwa nchi kavu. Spidi ya anakonda akiwa nchi kavu huwa ni ndogo, lakini ukijichanganya na kukimbilia kwenye maji, basi shughuli yako ndiyo itakuwa imeisha, kwani anakonda anapokuwa kwenye maji huwa na spidi ya ajabu. Anakonda hupendelea zaidi kula nguruwe pori, wanyama jagwa, na mara chache sana ndiyo anakonda hula binadamu. Na anapokula mlo mmoja anakonda hukaa mwezi mzima bila kula kitu kingine. Ndugu yangu, unapokimbizwa na anakonda, usikimbilie kujificha kwenye giza, itakuwa ni kazi bure. Nyoka anakonda anapokuwa kwenye giza anaona vizuri tu.
bila ya shaka yeyote ile. Anakonda anasifika kwa kuwa nyoka anayejua kujificha mno. Mara nyingi ni rahisi sana kujikuta umemvaa bila ya kutegemea. Pamoja na ukubwa alionao akiwa na karibu kilo 250, nyoka anakonda hutembea polepole sana kiasi huwezi kumsikia anapokuwa akikunyatia ili akunyooshe. Nyoka wa anakonda nao hufuata uzazi wa mpango. Maajabu wa nyoka hawa wa anakonda huwa tofauti na nyoka wengine. Nyoka wa anakonda huhifadhi mayai yake tumboni, kisha wakati ukifika mayai hayo hupasuka na kujifungua. Mwezi April na mwezi Mei huwa ni mwezi wao wa kujamiana, kisha miezi 6 baadaye anakonda wengi hujifungua. Na jike moja la nyoka wa anakonda huzaa kati ya watoto 20 hadi watoto 40. Maumivu ya risasi ni moja kati ya maumivu makali zaidi. Wanasema ukipigwa risasi utasikia ni kama umepigwa na kitu kwa nguvu, tena kwa presha kubwa. Kisha jeraha litakuwa linawaka moto. Sasa maajabu ni kwamba katika misitu ya Amazon kuna siafu wanaitwa bullet ants. Siafu hao ambao siafu wakubwa zaidi duniani wakikung'ata husababisha maumivu makali sawa sawa na maumivu ya kupigwa risasi. Ukinusurika na anakonda na siafu hawa wa kutisha wenye sumu kali, basi ni vyema ujinusuru pia na samaki waitwao electric eel. Hawa ni samaki wakubwa wenye kilo karibu 21 na wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Umeme ambao una uwezo wa kukupiga shoti kama tu waya wa umeme. Samaki electric eel huwa na umeme kwenye eneo la mikia yao, umeme wa takriban volts 300 hadi 650. Kwa bahati nzuri, samaki hawa si wakorofi na wala hawapendi kuwashambulia wanadamu, lakini nguvu ya umeme wao ni hatari na inawatesa sana mamba wa Amazon ambao hujaribu kuwala samaki hawa. Linaloshangaza zaidi huko Amazon ni majani yaitwayo Victoria Amazonica. Haya ni majani makubwa ambayo huelea kama magugu juu ya mito iliyoko Amazon. Lakini majani haya yana uwezo wa kutumika kama mtumbwi, yaani mtu mzima mwenye kilo za kawaida akikaa juu ya majani haya na atabaki akielea juu ya maji wala asizame. Na kwa mwonekano majani haya ni mazuri kweli kweli, na ndiyo maana yakapewa jina Victoria Amazonica, ikiwa ni na jina la Malkia Victoria wa Uingereza. Majani haya huwa na rangi nzuri ya kijani na njano, lakini ili kujilinda na uzuri wake yasiliwe na wadudu, basi majani haya yamejijaza miba mingi. Hadithi hii ya msitu wa kutisha wa Amazon inaonyesha jinsi ambavyo pori na mto Amazon una viumbe vingi vya kutisha. Lakini pamoja na mto Amazon kuwa na samaki wenye meno mpaka kwenye ulimi, samaki wenye uwezo wa kukupiga shoti mbaya itokanayo na umeme ulio kwenye miili yao, na pamoja na kuwekwa kwa mamia ya anakonda kwenye mto Amazon, bado kuna bwana mmoja aitwaye Martin Strel aliyeamua kuogelea kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mto Amazon. Ilikuwa ni mwaka 2007 ambapo Martin Strel aliogelea katikati ya anakonda wa Amazon kwa siku 66 mpaka akaumaliza mto wote wa Amazon. Ndani ya siku moja Martin Strel alikuwa akitumia masaa 10 kuogelea na kisha akakamilisha safari yake baada ya siku 66. Dunia nzima iliushangaa ushujaa au labda kichaa cha Martin Strel alipomaliza safari yake ya kuogelea mto Amazon wote kwa siku 66. Pamoja na kutisha kote kwa msitu wa Amazon, lakini ndani yake inakadiriwa kuwa kuna makabila takriban 400 ya watu wanaoishi katikati ya msitu huo na wanajipatia mahitaji yao yote kutoka katika msitu huo. Na makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote kuhusu dunia hii tunayoishi mimi na wewe. Kinachosikitisha ni kwamba Amazon miaka 40 kuanzia sasa, wanasayansi wanaamini watu wa Amazon na misitu mingine mikubwa duniani haitakuwepo, na ni kutokana na uharibifu wa mazingira unaofanywa na fedhuli mwanadamu. Na baada ya miaka hiyo 40, nusu ya aina mbalimbali za miti na mimea unayejua yote duniani haitakuwepo tena. Mwanadamu atakuwa ameshaiangamiza. Kila siku moja mwanadamu hufyeka karibu heka 1.5, na polepole ndiyo msitu huo unapotea.
Mwanadamu anafanya hivyo bila kujua kuwa wanasayansi wanauita msitu wa Amazon kuwa ni mapafu ya dunia. Kwa sasa takriban 20% ya hewa tunayoivuta inatoka msitu wa Amazon, na 30% ya hewa chafu inayozalishwa na viwanda vyetu duniani nayo yote humezwa na msitu wa Amazon.
The Storybook. Powered by Pepsi and Discount Center.